Karibu Tuzo Online.
Tunaamini itakuwa ni nusu fainali yenye mvuto sana, nusu fainali ambayo kila mtu angependa kuishuhudia, nusu fainali ambayo tunaamini ina hadhi ya fainali. Ni mechi ambayo imeshachezwa kwenye hatua ya makundi, inakwenda kucheza tena kwenye hatua ya nusu fainali. Sisi kama Simba tunaufahamu na tunatambua ya kwamba mchezo dhidi ya Singida Fountain Gate utakuwa ni mchezo mgumu sana kwa sababu kuu tatu. Kwanza, tunafahamiana vema ubora wa wachezaji wa Singida hautofautiani na ubora wa wachezaji wa Simba Sports Club. Narudia tena kusema Singida ni katimu kadogo mno, tena katimu kachanga sana, yani katoto kajuzi, yani ni timu ayaribu mipango hiyo, tuko sawa eh? Ni katimu kadogo sana Singida Fountain Gate, lakini ina wachezaji ama inaundwa na wachezaji wakubwa vibaya mno. Wachezaji waliopo Singida Fountain Gate ni wachezaji wenye hadhi kubwa, ni wachezaji wenye quality kubwa. Wapo waliotoka kwetu. Kama mchezaji amecheza Simba, maana yake huyo ni top class, huyo ni top man. Lakini wako wengine ambao wamecheza timu nyingine kubwa barani Afrika hii na wamecheza ligi kubwa na mashindano makubwa. Kwa hiyo hiyo tu peke yake inaashiria kwamba mechi dhidi ya Singida Fountain Gate itakuwa ni mechi ngumu sana. Lakini sababu ya pili ni kwamba tumeshakutana nao hivi karibuni, kwa maana kwenye hatua ya makundi. Ni siku 6 tu zimepita tangu tumecheza na Singida Fountain Gate tukawazabua goli 2. Sasa tunachoamini ya kwamba hawako tayari kuona unafungwa mara mbili, na kwenye football mechi ya marudiano huwa ndo inakuanga ngumu kweli kweli, kwa sababu wao wanaamini kwamba hawa wametufunga mechi ya kwanza, wacha tukapambane kuhakikisha kwamba tunarejesha magoli yao ambao wametufunga. Watakuja kwa nguvu kubwa, watakuja kwa kupania vibaya mno, watakuja kupambana sana, lakini kitakachotenganisha baina ya sisi na Singida Fountain Gate kwenye mchezo wa kesho ni ubora. Ubora baina wao na sisi ni tofauti mno, ni mbingu na ardhi. Sisi Simba Sports Club inaundwa na wachezaji bora, top class ya Afrika iko Simba Sports Club. Lakini kama haitoshi, top coach wa Afrika yuko Simba Sports Club. Kwa hiyo hizi klasi mbili ndizo ambazo zinakwenda kuamua mchezo wa kesho. Tuna amani, tunaamini ya kwamba mnyama anakwenda kuingia fainali kesho siku ya tarehe 10 dhidi ya Singida Fountain Gate. Kila tukiutazama mchezo kwa darubini yetu, hatuoni mahala popote ambapo mnyama anaweza akafungwa na Singida Fountain Gate. Tunachokiona kwenye darubini ni kwamba mechi itakuwa ngumu, very tough, yani very very tough, yani mechi ngumu vibaya mno, lakini ubora utaamua. Lakini kama haitoshi, commitment ya wachezaji wetu ndio ambao utakwenda kuamua huu mchezo wa kesho. Na ili tupate ushindi ni lazima wachezaji wetu, majemedari wetu, mastaa wetu wakapambane kwa nguvu yote kuhakikisha kwamba tunapata ushindi. Tutapata ushindi mgumu mno kwa sababu tunacheza na timu ngumu, lakini ninaamini kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tunakwenda kupata ushindi kesho. Mnyama anakwenda fainali.
Msemaji, kama ambavyo umetoka kusema kwamba mlikutana na Singida katika hatua ya makundi mkawafunga 2-0. Pengine kwa upande wa wachezaji wanaweza kuchukulia tu mechi kawaida kwa sababu tayari mmeshawafunga. Mmezungumza nao na kuwasisitiza kile ambacho mnakitaka kutoka kwa Singida?
Wachezaji hawatochukulia poa kwa sababu hata wao wanakumbuka last game against Singida mechi ilikuwaje. Na mimi naweza kukiri kwa ulimi ya kwamba katika mechi 4 ambazo tumecheza hadi kufika hapa robo finali, nusu finali, mechi ya Singida Fountain Gate was very tough game compared to other 3 games. Nini maana yake?
Kinge hicho.
Kinge sasa. Kumbe kimo.
Naanza kukuelewa.
Kumbe kimo.
Ucheze mbali na mwalimu.
Mimi mtu hatari na nimebaki Nimebaki peke yangu hapa Zanzibar, wengine wote wamekula nyoya, wako Dar es Salaam huko wanatapa tapa mnyama natanua natanua visiwani Zanzibar.
Mwalimu anaitwa
Masanza yupo.
Ipo mwenyewe yupo Zanzibar anakula bata.
Simwesabii anafanya nini?
Anakwambia hoteli zao, boti zao, Zanzibar yao.
Na wakamtia hasara mzee wa watu. Kwa hiyo bana, hoja ya msingi hapa ni kwamba unachanganya. What was the topic?
Wachezaji, concentration ya mchezo.
Yes, wachezaji hata wao wanafahamu ya kwamba katika mechi zote nne ambazo tumecheza mpaka sasa, mechi dhidi ya Singida Fountain Gate ndio ilikuwa ngumu kulinganisha na mechi nyingine, na nilisema Kiingereza was a tough game compared to other three games ambazo tumecheza. Kwa hiyo dhidi ya Singida kesho, wachezaji wanafahamu ya kwamba tunakwenda kukutana na ugumu ule ule na kwenda kukutana na majitu yale yale kutoka Singida. Kwa hiyo mechi ni ngumu na wao wanafahamu hilo, lakini wao wanafahamu ya kwamba ili kushinda, na ukiangalia mechi ya kwanza kilichotupa ushindi ni ile ari ya kupambana na hiyo ndio mechi ambayo binafsi nilimwona Benchikha anatabasamu, kwa sababu Benchikha anataka kuona watu wanapambana, watu wanacheza kwa nguvu, watu wanacheza kwa spiriti, watu wanajitoa kweli kweli. Ndicho ambacho mwalimu Benchikha huwa anapenda. Hasa kwenye mechi ya Singida wachezaji walifanya hivyo. Kwa hata wao wachezaji wetu wanafahamu ya kwamba a password ya kushinda dhidi ya Singida ni kupambana kweli kweli, yani ni kuwapelekea moto hasa hasa. Sasa ukija kujumlisha na ubora wa wachezaji wetu, basi tunakwenda kumfanya vibaya Singida, mnyama anakwenda zake fainali. Lakini wachezaji wetu hatuna haja ya kuwahubiria sana, kwa sababu wanafahamu ya kwamba tunahitaji kombe la Mapinduzi. Lakini pili, wanafahamu ya kwamba ili ukachukue kombe la Mapinduzi lazima ushinde mchezo wa nusu fainali. Kwa hiyo hata wao wana self motivation. Unadhani nani anapenda kuishia nusu fainali pale? Yaani kwenye Champions League ambako tunacheza na magiant wenzetu tunaishia robo, tunaitafuta nusu fainali. Alafu kwenye kombe la Mapinduzi tunaocheza na kina Singida eti tuishie nusu fainali. Haya ni mambo ya kushangaza vibaya. Kwa hiyo wachezaji wetu wao wenyewe, sisi wachezaji wetu kwenye haya mashindano mengine ya kawaida huku sisi ni champions material. Wachezaji wetu ni champions material, yani ni watu ambao mashindano yakianza wanatakiwa kuchukua nini tena, tunazungumza
Anakufanyia malaya yule. Hataki uongee.
yani wachezaji wa Simba ni champions material kwa hizi ligi za ndani ndani huku na nini huko kwenye CAF Champions League huko ndo bado tunaitafuta nusu finali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wale wachezaji tuliokuwa nao wao wenyewe wanatambua ni haki yao na wajibu wao kushinda kombe la Mapinduzi. Utawaambia nini wana Simba kushindwa kuchukua kombe la Mapinduzi ambalo umeshiriki na kina Mlandege na kina Jamhuri na kina Azam na kina Yanga? Watakuuliza wana Simba, umeshindwaje kuchukua kombe kwa aina ya timu kama hizi? Kwa hiyo tunakwenda kuchukua kombe la Mapinduzi insha Allah kwa aina ya timu tuliyokuwa nayo.